Mheshimiwa Spika, nitazungumza kwa niaba ya wenzangu wote, kwa nitazungumza pekee yangu. La kwanza ni kushukuru kwa muda wako ambao umepelekea kiapo kikafanyika na kikakamilika. Lakini pili, nikishukuru chama changu cha Demokrasia na Maendeleo kikiongozwa na mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe, sababu kupitia wao ndio sisi tumepata nafasi hii ya kukiwakilisha chama chetu ambacho kwa mujibu wa matakwa ya sheria za nchi kimekidhi kigezo cha kupata viti maalum. Kwa viti hivi sio hisani, ila ni sehemu ndogo ya ushindi mkubwa ambao chama chetu kilipata. Ni kuhakikishia Mheshimiwa Spika, na mimi unanifahamu vizuri, tumefanya kazi wote kwa kipindi cha miaka zaidi ya 10. Tutafanya kazi kwa uaminifu kama kambi rasmi ya upinzani bungeni na kwa uadilifu mkubwa kwa viwango vile vile ambavyo tumekuwa tukivifanya. Lakini mwisho, lakini sio kwa umuhimu, tuhakikishie vile vile watumishi wa bunge, kuna vijana wapya hapa wameingia. Sisi kama dada zao tutahakikisha wanafanya kazi bora na nzuri kwa ajili ya taifa hili. Lakini zaidi tuhakikishie wanachadema nchi nzima tutafanya kazi mliotutuma kwa uaminifu na kwa uadilifu mkubwa sana. Baada ya kusema maneno hayo, Mheshimiwa Spika, nirudie kukushukuru wewe, nimshukuru katibu bunge na timu yake, na nikishukuru chama chetu, sababu kupitia chama chetu ndipo tumepata fursa hii ya kuwakilisha watu wengi ambao wana imani na sisi. Asanteni sana.
Asante, tumpigie makofi Mheshimiwa Halima Mdee kwa maneno.